Kwa kuutafuta uso wake. Kumtumaini Mungu kwa kuutafuta uso wake. Amen.
Amina.
Tafundisha dakika chache sana, kwa hiyo nisikize kwa makini. Unaweza kujiuliza, wakati mwingi sana ninaposoma Biblia huwa nashangaa kwa nini kuna wakati Yesu alipenda kuwachukua baadhi ya watu ili awafundishe. Kuna wakati na Yesu alimchukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao mlimani, akaanza kuwafundisha. Nao wakamuuliza. Kuna wakati Yesu alikuja kwenye kusanyiko lote, akaleta watu wote wanaomjua Mungu, wasiomjua Mungu, akaanza kuwafundisha. Na kuna watu ambao Yesu alikuwa anaenda kukesha nao mlimani, wengine anawaacha. Alikuwa anawachukua baadhi ya watu anakwenda kukesha nao. Akiwa kwenye kukesha anawaambia, kesheni mkiomba ili kwamba msiingie majaribuni. Maombi ya kukesha yana nguvu sana. Maombi ya kukesha yana nguvu sana. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Unaweza ukajiuliza, Yesu anakuja duniani anaagiza kwa habari ya kukesha. Yesu anaagiza watu wakeshe. Anakuja duniani anaagiza kukesha. Kuna watu walikesha ili kupata majibu ya mambo magumu ambayo yalikuwa hayana namna ya kuweza mtu yule kupona ama kufunguliwa. Tunaona sio Yesu alikuwa mwanzilishi wa kukesha, lakini itakuonyesha namna ambavyo shetani anawinda maisha ya watu bila watu kuelewa kwamba shetani anawinda maisha yao. Mara nyingi watu wanasema silaha za vita huandaliwa wakati wa amani. Huwezi ukaandaa silaha za vita wakati wa vita. Wakati wa vita huwa hatuandai silaha, tunaandaa silaha wakati wa amani na kuzifanyia majaribio wakati wa amani. Wakati wa vita ni mapigano. Wakati wa vita ni mapigano. Kwa hiyo ndio maana mtu wa Mungu usiombe wakati una vita. Huwa tunashauriwa kumtafuta Mungu kwa bidii wakati tuna amani, ili wakati wa vita ile nguvu uliyoikusanya ikusaidie kupigana wakati wa mabaya. Kama unanielewa nisikie amen. Nisikie tena amen.
Amina.
Naomba unisomee katika kitabu cha Danieli sura ya 6. Kitabu cha Danieli sura ya 6.
Sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana nini?
Mshtaki Danieli.
Sababu za kumshtaki Danieli kwa mambo ya ufalme.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa.
Hawakuweza kuona sababu wala kosa. Kuna watu wanaweza kutafuta sababu ya kukupata ubaya. Yaani upo wakatafuta sababu, yani wanatafuta, wanakuwa wanafanya vitendo ili uonekane wewe umekosea, na kupitia kile watakachokiona wao waweze kukushtaki au kukushutumu kwa watu. Mashtaka sio lazima ya mahakamani. Mashtaka ni mashtaka. Unaposhtakiwa na watu, wanakuharibia sifa, wanakuharibia mpenyo, wanakuharibia kuaminiwa, wanakuharibia sifa njema. Unaona, kwa hiyo hao watu wakakaa wakatafuta tu sababu. Danieli hajakosea, ila wakatafuta sababu. Kuna watu wanatafutaka sababu juu ya maisha yako ili wakufanyie mambo mabaya kwenye maisha yako. Endelea.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa.
Hawakuweza kuona sababu wala kosa.
Kwa maana alikuwa mwaminifu.
Kwa maana alikuwa mwaminifu.
Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema,
Ndipo wale watu wakasema,
hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu.
Hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Basi wale mawaziri na maamiri Kusanyika pamoja
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
mbele ya mfalme, wakamwambia hivi:
wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maliwali na madiwani na maliwali
na manaibu na maliwali na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja
wamefanya shauri pamoja
ili kuweka amri ya kifalme
ili kuweka amri ya kifalme
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu,
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu, Mungu awaye yote,
Mungu awaye yote, au kwa mtu awaye yote, katika muda wa siku 30,
au kwa mtu awaye yote, katika muda wa siku 30, ila kwako mfalme,
ila kwako mfalme, atupwa katika tundu la simba.
atatupwa katika tundu la simba.
Sasa e mfalme, piga marufuku, katie sahihi maandiko haya
Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike,
yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi
kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
na ile marufuku. Mstari wa 10.
Ndiyo.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake
akaingia nyumbani mwake.
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa
Akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa
kukabili Yerusalemu.
kukabili Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali,
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake
akashukuru mbele za Mungu wake
kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja,
Basi watu wao wakakusanyika pamoja,
wakamwona Danieli akiomba dua
wakamwona Danieli akiomba dua
na kusii mbele za Mungu wake.
na kusihi mbele za Mungu wake.
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme
katika habari ya ile marufuku ya mfalme,
katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je,
je, kutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote
ukutia sahihi marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako wewe mfalme,
au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba?
atatupwa katika tundu la simba?
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi
Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme,
Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme,
yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda
yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe ee mfalme,
hakujali wewe wala ile marufuku uliyotia sahihi,
wala ile marufuku uliyotia sahihi,
bali aomba dua mara tatu kila siku.
bali aomba dua mara tatu kila siku.
Basi mfalme aliposikia maneno hayo
Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili amponye Danieli.
akakasirika sana, akakaza moyo wake ili amponye Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa.
Akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa.
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
Ndipo watu wale wakusanyika pamoja mbele ya mfalme kumwambia mfalme, ee mfalme,
wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi
ujue ya kuwa sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme.
isibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako, sikiliza maneno ya mfalme, Mungu wako unayemtumikia daima. Shika maneno haya, Mungu wako unayemtumikia daima. Ili neno daima ni Mungu unayemtumikia bila kuacha, bila kuacha.
mbili,
Ehe,
yeye atakuponya.
yeye atakuponya.
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake,
naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake, kwa mihuri yake mwenyewe, kwa mihuri ya wakuu wote,
kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wote, Lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Lisibadilike neno lolote kwa habari ya Danieli.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake,
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake,
akakesha usiku kucha,
akakesha usiku kucha, akafunga,
akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake,
na vinanda vikuletwa mbele yake,
na usingizi wake ukapaa.
na usingizi wake ukapaa.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema. Unaona jambo hapo, kabla tunaendelea, mfalme akakesha, akafunga. Hili jambo ni ngumu sana. Simba wana njaa, wamewekwa ndani, mtu katupwa mmoja kwenye tundu la simba, wengi wenye njaa. Danieli akafunga, huyu mfalme samani, mfalme akafunga, Dario akafunga, akaomba, akakesha, hakutaka mziki uletwe mbele yake. Endelea.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
akaenda haraka mpaka kwenye ile tundu la simba.
Naye alipokaribia lile tundu,
Alipokaribia ile tundu, akamlilia Danieli kwa huzuni, kwa sauti ya huzuni.
akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli,
Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je,
"Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima
Mungu wako unayemtumikia daima
aweza kukuponya na simba hawa?"
aweza kuponya na simba hawa?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele.
Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Mungu wangu amemtuma malaika wake,
naye ameyafumba makano ya simba,
naye ameyafumba makano ya simba,
nao hawakunidhuru,
nao hawakunidhuru,
kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
kwa kuwa mbele zake nalionekana sina hatia.
Tena mbele yako, ewe mfalme, sikukosa neno."
Tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno.
Basi mfalme akafurahi sana,
Basi mfalme akafurahi sana,
akaamuru wamtoe Danieli katika ile tundu.
akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu.
Ndipo Danieli akatolewa katika ile tundu,
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake,
wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
kwa sababu alikuwa anafanyaje? Anamtumaini Mungu wake.
Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli,
Mfalme akaamuru, nao akawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la wale simba, wao na watoto wao na wake zao,
wakatupwa katika tundu la wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda,
na wale simba wakawashinda,
wakavunja vunja mifupa yao vipande vipande,
wakavunja vunja mifupa yao vipande vipande,
kabla hawajafika chini ya tundu.
kabla hawajafika chini ya tundu.
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote
na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia,
wanaokaa juu ya uso wa dunia,
amani na iongezeke kwenu.
amani na iongezeke kwenu.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu
watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu
watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu, Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele,
wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika,
na ufalme wake ni ufalme usioharibika, mamlaka yake itadumu hata mwisho.
na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Amen. Pigie Bwana makofi kwa neno hilo. Hebu angalia maajabu haya. Hebu angalia maajabu haya. Kumbe watu wanaomtumainia Mungu wana neema ya ajabu isivyo kawaida. Watu wanaomtumainia Mungu hawauawi kama adui atakavyo, hawaangamii kama adui atakavyo. Haleluya, haleluya. Unaona watu wametafuta sababu, sababu haipo, ila wakaitafuta sababu. Nataka nikuonyeshe jambo, kumtumaini Mungu na kutafuta uso wake itasaidia maisha yako kuwa marefu na yenye kubarikiwa milele na milele. Kama unaamini sema amen. Unaweza ukashangaa umekaa pale, huna ugomvi na mtu, huna shida na mtu, ila watu, hebu sema watu wakatafuta nini? Sababu. Watu wanakutafutia sababu wakuloge, watu wanakutafutia sababu wakurushie mapepo. Unajua iko hivi, kwenye ulimwengu wa roho au wa mwili, bila sababu kupatikana, hakuna namna mashtaka yanaweza kuwa na nguvu ya kudhuru wewe.
Ndio maana watu wanaangalia, wakaangalia kwenye mambo ya ufalme. Je, Danieli huyu kuna namna anakiuka mambo ya ufalme? Wakaona mwaminifu, amelishika neno la Mungu, kwa sababu imeandikwa, iweni waaminifu hata kufa, nami nitawapatia taji ya nini? Ya uzima. Danieli mwaminifu kwa Mungu. Watu wakitaka kumpisha kushoto, Danieli anakataa, amenyoka, mwaminifu. Wakatafuta sababu. Hebu sema wakatafuta sababu. Kama ambavyo kuna watu leo wanakutafutia sababu. Kuna watu wanakutafutia sababu ili ufukuzwe kazi. Kuna watu wanakutafutia sababu ili maisha yako yaharibike. Kuna watu wanakutafutia sababu ili ufe, uuawe kabla ya wakati. Wanakutafutia sababu. Hebu sema wanakutafutia sababu. Sema tena wanakutafutia sababu. Hebu sema kuna watu wanakutafutia sababu. Unaona, kumbe wapo, ijapokuwa waoni, lakini wapo wanakutafutia nini? Sababu. Unapoona mtu ana vimaneno maneno, anasema nilisikia wewe unanisema, anakutafutia sababu. Wewe hujamsema, ila yeye anasema umemsema. Wewe hujamtukana, ila anasema umemtukana, umemtukana sana. Kuna mwingine tu anakuambia mbona unaniangalia jicho baya, kumbe anakutafutia sababu. Na sababu anayokutafutia sio sababu yoyote inayotafutwa na mtu ambaye ni wa giza, huwa ni sababu ya uharibifu wa mauti. Unapoona mtu anakutafutia sababu, huyu asalimii watu, huyu hayuko karibu, hizo ni sababu zinatafutwa, kwa sababu mwanadamu ana uhuru wake. Uhuru wa mwanadamu hauingiliwi. Mwanadamu anaweza akaamua akusalimie au asikusalimie. Anaweza akaamua ukamsalimia akakuitikia mara moja akaendelea safari zake, wala hutakiwi kumwingilia uhuru wake. Mwanadamu anaweza akaamua asije kwako, lakini kuna watu wakikutafutia sababu wanatafuta vitu ambavyo sio tabia yako kuvifanya au sio tabia yako kujihusisha navyo. Watu wanasema huyu anatembeaga analinga sana, wanaanza kutafutia sababu. Huyu kila siku anabadilisha nguo, anajifanya ana nguo nyingi kuliko watu wote, wanaanza kutafutia sababu. Huyu hatembeleagi watu, huwa na maisha yake yake tu, amejitengatenga. Huyu wanakutafutia sababu, na sababu anayokutafutia sio sababu ya uzima, wanakutafutia sababu ambayo itakupeleka mautini. Lakini jioni ya leo libarikiwe jina la Bwana, iwe kwamba wamekutafutia sababu ama namna gani, sababu yoyote iliyoandaliwa yenye kusudi la mauti nyuma yake haitafanikiwa kwako kwa jina la Yesu. Piga kelele useme amen. Hebu sema sababu yoyote wanaoniandalia watu, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe kanisani, iwe ofisini, iwe popote, sababu hiyo haitatimia juu yangu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bali lile shimo wachimbalo wadumbukia wenyewe, ile sababu walioitafuta iwahukumu wenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Ubarikiwe sana. Sikiliza nikwambie mpendwa, haya maombi haya yanayokutamkisha haya unayokiri ni maombi ya muhimu sana. Nimekuwa ninaona watu, nimekuwa nikiona watu jinsi ambavyo sisi tunadharau sana haya maneno ya ukiri. Ukiri una nguvu sana. Ukienda ukiri au manuizo, ukiri au manuizo yana nguvu. Maombi yana nguvu, dua ina nguvu. Unaona Danieli anaomba mbele za Mungu wake, na mfalme anajua Danieli hana uovu zaidi ya maombi, hana uovu. Wanamshtaki kwa sababu Wakaldayo ni wachawi. Hebu sema ni wachawi. Sema tena ni wachawi. Hawa watu tu wana wivu, wanamshtaki Danieli, wakamtengenezea utaratibu ili kwamba wanajua kabisa Danieli hatakubaliana utaratibu ambao unamzuia asimtafute Mungu wake. Na mimi nataka nikwambie, usikubaliane na utaratibu ambao shetani anautengeneza ili akuzuie kumtafuta Mungu wako. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa tena sema amen. Sikiliza, wakatengeneza kitu kama sheria, kama utaratibu fulani. Wakasema mfalme, kuanzia leo tunaona kwa siku 30, kama ni ibada, kwa sababu Mungu ni wa milele. Hebu sema Mungu ni wa milele. Sema tena Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele na yeye huabudiwa milele. Mungu ni wa milele na yeye huabudiwa milele. Kama mfalme uabudiwe, uabudiwe milele basi. Kama wanavyosema uishi milele. Wao wakatengeneza sheria ya mfalme aabudiwe siku 30. Hebu jiulize sheria gani hiyo sasa?
Kwa sababu sheria ya Mungu kuabudiwa ni sheria ya milele, vizazi na nini na vizazi. Kumbe unaona hawa wanatafuta sababu, wanatafuta sababu. Unapoona watu wanakueleza maneno mengi, wanatafuta sababu, ama muache Yesu, ama uache ibada, ama uache maombi, ama ukate tamaa, wanakutafutia sababu. Leo tumekiri mbele za Bwana, sababu yoyote walioitengeneza watu haitafanikiwa juu yako, iwarudie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Hebu ona Danieli alivyoomba. Danieli alivyoomba. Ona, mfalme akamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia daima. Mfalme anajua Danieli anamtumikia Mungu siku zote za maisha yake. Tangu amefika Babeli, Danieli ni mtumishi wa Mungu. Hivyo ndivyo mbingu zikutambue, hivyo ndivyo mtaa ukutambue. Hata kama kuna watu wanakuchukia, lakini wajue wewe sio zaidi ya chochote, ni zaidi, ni maombi tu, ni Mungu tu, ni ibada, huna mambo mengine. Kama unampenda Yesu sema amen. Watatengeneza watu utaratibu wao, watatengeneza watu mambo yao, lakini wewe hautashiriki dhambi zao. Mungu anasema watu wangu, usishiriki dhambi za watu hawa, tokeni katikati yao mkatengwe nao. Kuna watu wanatengeneza utaratibu fulani kwenye jamii, utaratibu fulani kwenye jumuiya yako, wanatengeneza utaratibu ili na wewe mtu wa Mungu uingie kwenye utaratibu ambao pombe ipo, uingie kwenye utaratibu ambao mganga anapiga ramli pale, uingie kwenye utaratibu ambao watu wanachanjwa chale, waseme tumuite mganga aje hapa, imepotea hela, wewe hujalala kwenye nyumba hiyo, watu wanaleta mganga, wanasema wote wote, wewe hujalala kule ama wapi, utahusika kwenye ramli hii, kila mtu utanawa dawa hii, tunataka aliyeiba hela ajulikane, wewe hata uhusiki wala hujui wala. Kumbe wanatengeneza utaratibu wa kishetani, wa kichawi, wa kipepo, wa kiganga ili wakunase wewe. Lakini nasema kila sababu ya kichawi, ya kishetani walioitengeneza haitakupata kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Na usikubali mambo ya kijinga. Eti mtu amepoteza kitu chake anasema tu we fulani na fulani lazima twende, kama hutaki kwenda we ndio umeiba. Kesi za wizi haziendagi kwa mganga na watu wote, zinaendaga polisi. Kama mtu ameibiwa kitu, asije mtu akajinyanyua nyanyua ndani ya nyumba eti kitu kimepotea, aseme twende kwa mganga. Anataka kuharibu, anataka upoteze utaratibu wa Mungu. Anasema mimi na wasiwasi na nyinyi hapa kwa sababu sijui aliyechukua ni nani, kwa hiyo twende kwa mganga, twende tukapige ramli, kila mtu tuone. Kataa ujinga. Hebu sema nakataa. Sema nakataa. Unaona, mnakwenda mahali watu wanasema jamani, hapo unajua tumekuja, tuna jambo letu, kwenye jambo letu tunahitaji hapo kutakuwa na soda na pombe. Alafu wanakuchagua mlokole kutenga pombe, wanakuchagua mlokole, wanajua wewe ni mlokole, kwenye kikundi chenu wanakuchagua, wanakupa kireti la bia, beba na huyo, wanakutafutia sababu, waseme unaona huyu, yani kila jambo yeye anajifanya anamjua Mungu sana. Wanakutafutia sababu za kishetani. Lakini nataka nikwambie, kwenye kila sababu zao hazitakupata wewe. Kama Mungu aishivyo, Mungu wa majeshi aishivyo, sababu zao hazitakupata wewe kwa jina la Yesu. Pigie Bwana kelele na useme amen. Hebu sema sababu zao hazitanipata mimi, bali kila sababu wanayoniandalia itawageukia wao wenyewe kwa jina la Yesu. Unaona, Danieli wakamtengeneza utaratibu mpaka wakamfikisha kwenye tundu la simba. Walipomfikisha kwenye tundu la simba, wale wachawi walipomfikisha kwenye tundu la simba, amen, amen. Walipomfikisha wakaona mfalme anajitahidi amuokoe Danieli. Wakasema, mfalme, lisibadilike neno, tulishakubaliana ni sheria ya Wamedi na Waajemi. Lakini mfalme anajua Danieli hajakosea neno, ila wale watu wametengeneza sababu wapate kumwangamiza. Kwa nini? Kwa sababu Danieli anawaponda kwenye ulimwengu wa roho, anawafyeka kwa maombi yake, wanashindwa kuruka na nyungo. Kwa maombi yake wanashindwa kuchukua watu misukule. Kwa maombi yake wanashindwa kula nyama. Kwa maombi yake wanashindwa kusababisha ajali. Kwa maombi yake uchawi umeanza kuharibika. Kwa maombi yake hekima ya wachawi imepotea. Kwa maombi yake wanaona Babeli sasa imekamatwa na Danieli. Tukimwondoa Danieli, Babeli yetu itabaki kama ilivyokuwa. Nasema Mungu akiingia mahali anaangusha miungu, anaangusha wachawi, anaangusha waganga, anaangusha mizimu. Piga Bwana kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Wachawi ni watu wenye wivu sana, na wasikusumbue. Okay, Unaweza ukajiuliza sasa, hapa mbona kwenye ishu ya Danieli alipo jambo la wachawi? Twende kwenye Danieli sura ya 5 uone kilichofanya hao mabwana wachawi wa Babeli wakatunga sheria ya kumwondoa Danieli uhai. Wachawi ni wenye wivu, wanaweza kufuatilia. Ukija hata kanisani wakufuatilia hata kanisani. Wachawi wamerusha makombora yao, wanaona hayaji, wanakufuatilia. Wachawi wanakufuatilia, wanakufuatilia, kuchungulia chungulia. Wachawi wanakufuatilia fuatilia, kuchungulia chungulia. Unawauliza, yule kijana mmoja aliwaulizaga watu fulani wamfuatilia fuatilia, akauliza, je, nanyi mnataka kuwa wanafunzi wa Yesu? Je, nanyi mnataka? Kama mnataka ingieni tu. Je, mnataka? Anauliza, mnataka? Ehe, nisomee kwenye sura ya 5. Sura ya 5 anzia mstari wa 9. Anzia mstari wa 9 soma hadi mstari wa 15. Wa 15 soma hadi wa 18.
Imeandikwa, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana,
Amen. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukabadilika.
uso wake ukabadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa.
Nini?
Wakuu wake wakaona fadhaa.
Wakuu wake wakaona fadhaa.
Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme.
Basi malikia alikuwa ni mama yake, hakuwa mke wake, kwa sababu wakati baba yake amefariki, baba yake alipofariki, mama yake alikuwa hai. Kwa hiyo kwenye kanuni za ufalme, kama baba alikuwa mfalme amefariki, mama anabaki ni malikia. Kwa hiyo mtoto anatawala, ila labda mfalme ndiye amue kumwondolea mama yake daraja la umalikia ili aweke mke wake. Lakini wafalme wengi waliacha mama zao wabaki kuwa ni malikia, na wao wanabaki kuwa ni wafalme, lakini mke wa mfalme anakuwepo, malikia ufalme anakuwepo. Ehe, sasa huyu malikia alikuwa ni mama yake na mfalme Belshaza. Ehe.
Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme
Basi malikia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake
na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu.
akaingia katika nyumba ya karamu.
Malkia akanena akasema, "Ee mfalme uishi milele.
Malikia akanena akasema, "E mfalme uishi milele,
Fikira zako zisikufadhaishe,
fikira zako zisikufadhaishe
wala uso wako usibadilike.
wala uso wako usibadilike."
Yuko mtu katika ufalme wako
Sikiza maneno haya, yuko mtu katika ufalme wako
ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake,
ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake,
na katika siku za baba yako
na katika siku za baba yako. Sikiliza, ndio maana nikakwambia, unaona huyu anaongea ni mama yake. Katika siku za baba yako,
nuru na ufahamu
nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake,
na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza
na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako.
baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga
Sikiliza maneno hayo. Umeona sababu ya Danieli anataka kuuawa, akamfanya kuwa nani? Mkuu wa nini? Wa waganga, na wachawi na Wakalidayo na wanajimu,
na wachawi na Wakalidayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi
kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu
na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto,
na uwezo wa kufasiri ndoto
na kufunua maono na kufunua maneno ya fumbo
na kufunua maneno ya fumbo
na kufungua mafundo ilionekana katika Danieli huyo.
na kufungua mafundo ilionekana katika Danieli. Ona, mafundo yamefungwa ya kichawi ambayo Mungu alisema kwenye Torati asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo, lakini mtaalamu wa kuyafungua alikuwa ni Danieli. Anayafungua sio kwa uchawi, anayafungua kwa nguvu ya maombi, kwa sababu alikuwa ni mwana maombi anayeomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni. Yale maombi yalikuwa na nguvu, hata kama umefungwa fundo namna gani, ile fundo inapasuka na unafunguka, unakuwa huru kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Unaona maombi, anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni. Waganga wanashindwa kufua dafu, wachawi wakashindwa kufua dafu, wanajimu yani wasoma nyota wakashindwa kufua dafu, wenye hekima wa kichawi wakashindwa, mpaka mfalme baba yake na huyu mfalme Belshaza akasema hakuna zaidi ya Danieli, waganga wako chini ya Danieli. Ndio maana alimfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na wanajimu na nini na wenye hekima.
Kama unampenda Yesu sema amina. Kumbe kumfuata Yesu umechagua mahali sahihi, maana hapo ndipo ilipo hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ina nguvu kuliko hekima ya wachawi, kuliko hekima ya waganga, kuliko hekima ya wanajimu, yani wasoma nyota. Hekima ya Mungu iwe na nguvu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Endelea hapo.
Zilionekana katika Danieli huyo
Zilionekana katika Danieli huyo
ambaye mfalme alimuita Belteshaza,
ambaye mfalme alimpa jina akamwita Belteshaza,
basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri.
basi na aitwa Danieli, naye ataionyesha tafasiri. Sasa hebu jiulize, huyu ni mtoto wa huyu baba mfalme. Ina maana mambo yanayoendelea kwenye ufalme huyu mtoto lazima alikuwa anaelewa, lakini kwa kuwa aliona Danieli ni mtumishi wa Mungu, wachawi wakafanya fitina juu ya Danieli, wakasema Danieli huyu hawezi kuwa mkuu wetu kwa sababu yeye sio mchawi. Mfalme usimtegemee huyu, unajua baba yako alikuwa amedanganywa. Danieli alimdanganya kwa sababu alikuwa rafiki yake. Ndio maana kakijana kakaanza kuwa mbali na Danieli, kumbe kanajitenga na mtu ambaye ni msaada kwenye ufalme wake. Sikiza nikwambie mpendwa, anawezekana akawepo mtu wa Mungu kwenye ufalme wako, lakini usimuone kama ana faida. Belishada alitaabika, alipata tabu, aliumia, alimkosea Mungu kwa sababu alishindwa kutambua yuko mtu kwenye ufalme wake ambaye hamjui, lakini kuna watu wanajua kwamba yule anayo majibu. Yuko mtu anayo majibu na yuko kwenye mazingira yako, ila wewe umejitoa tu ufahamu, unajifanya wa nini huyo, unajifanya wa kazi gani huyo. Lakini yawezekana hata mzazi wako anajua ya kwamba Danieli huyo ni msaada kwenye ufalme wako, ni msaada kwenye biashara yako, anaweza kuwa msaada kwenye ndoa yako, anaweza kuwa msaada kwa watoto wako. Anajua yule malkia akatoka kindakindaki akamwambia mfalme, sikiliza nikwambie, usihangaike na wachawi hawa, usihangaike na waganga hawa, umewaita haya, niambie kusaidia, maana umewaita, hapana hata mmoja aliyekupa tafasiri, hapana hata mmoja aliyekueleza maana, hapana hata mmoja aliyekufunulia hekima ya matatizo uliyo nayo. Lakini kwenye ufalme wako yuko mtu ambaye wewe umemsahau, wewe umemwacha, umekuwa mbali naye, lakini mtu huyo anayo majibu, anaweza kukusaidia, ijapo ni mtu wa Mungu, anayo majibu, kwa maana hekima ya Mungu na roho njema kupita kiasi inaonekana ndani yake Danieli huyo. Pigia Bwana makofi na useme amen. Haleluya, haleluya. Watu wenye majibu, inawezekana hata familia yako inawapinga. Mtu mwenye majibu kwa ajili ya maisha yako, inawezekana kabisa rafiki yako mkataa, akasema kabla hujamwendea huyo, hebu tuite waganga. Ndivyo alifanya Belishada, aliita waganga, akaita wachawi, akaita wanajimu, akaita wasihiri, wachawi wote wa Babeli. Unajua kuna kakitu nataka nikueleze hapo kabla mtumishi wa Mungu hajamalizia kusoma maandiko. Kuna kakitu nikueleze hapo. Ni hatari sana ukianza kumweka Mungu kando au watumishi wa Mungu kando, ukaanza kuambatana waganga, utashindwa. Utafika mahali utakosa majibu, utafika mahali utachanganyikiwa, utafika mahali utashindwa ufanye nini. Huyu Belishada kwa nini alimkosea Mungu namna hiyo, ambavyo hata baba yake, unajua kwenye ufalme kibibilia zamani ilikuwa inakuwa hivi. Kwenye ufalme unaona, ukisoma Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati, utaona kinasema mfalme huyu akaanza kutawala baada ya baba yake kufa, akaiendea njia ya baba yake ama akampendeza Mungu. Lakini kama mfalme huyu Belishada angekuwa ameamua kuiendea njia yoyote baba yake, ina maana asingechukua vyombo vya Mungu akavitumia kwa anasa. Kwa maana hapana mfalme yoyote katika waliotangulia, hata baba yake, aliyewahi kukosea jambo la namna hiyo kwa Mungu wa Israeli. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo nini kilisababisha Belishada akamkosea Mungu? Kilichosababisha ni kwamba Belishada alianza kuwa karibu na wachawi kwenye ufalme wake, akawasogeza wachawi kwenye utawala wake. Wachawi ndio wakawa washauri wa mambo ya ufalme.
Akasogeza waganga wakawa karibu na mambo ya ufalme, akasogeza wasoma nyota wakawa karibu na mambo ya ufalme. Walipokuwa karibu, yeyote, nisikilize mtu wa Mungu, ukisogeza wachawi karibu na maisha yako, hakika nakwambia ufalme wako utaharibika. Mungu amekupa ufalme, ufalme wa haki, ufalme wa amani, ufalme wa furaha, ufalme wa ndoa, ufalme wa utajiri, ufalme wa utawala, ufalme wa cheo. Lakini Mungu amekupa ili umtegemee yeye. Kupitia ufalme huo umuinue yeye, umuinue yeye. Belshadha baba yake alimuinua Mungu na Mungu akamuinua sana katika ufalme huo. Hebu muinue Mungu kwenye ufalme aliokupa, ufalme wa biashara, ufalme wa kazi, kwenye kila utawala Mungu aliokupa, hebu muinue yeye. Acha kusogeza watu ambao watafanya upate angamio, upate anguko, upate uharibifu. Sogeza mtu wa Mungu karibu na wewe, sogeza mtu anayemcha Mungu, sogeza mtu anayemjua Mungu, sogeza mtu aliye na uwezo wa kufungua mafumbo, mtu mwenye hekima ya Mungu ambaye roho njema kupita kiasi inakaa ndani yake. Kama unampenda Yesu nisikie amen, nisikie tena amina. Belshadha yeye akasogeza waganga. Hebu sema alisogeza waganga. Akasogeza waganga, wakamwambia bwana wewe leta tu vile vyombo. Wakapiga manyanga, sio wanamdanganya, hawamjui Mungu. Watu wengi wanadanganya watu kwa sababu hawamjui Mungu. Unakuta mganga amedanganya watu wa Mungu, anawaambia walokole waongo, wao wenyewe wanaenda kwa waganga. Sikiliza nikwambie mpendwa, hakuna mlokole anayemcha Mungu anayekwenda kwa mganga. Walokole wanaomtumaini Mungu wao wanaishi kwa imani, kwa sababu ndivyo Mungu alivyosema. Anasema mtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele yote. Lakini unakuta mtu wa Mungu amedanganywa. Walimdanganyaga Belshadha, wakamwambia tumepiga ramli kwa hekima yetu, tumeona vile vyombo viletwe, wala hutapatwa na jambo lolote. Wakavileta, wakasahau kwamba taifa la Misri hili ambalo unaliona hapa Afrika, taifa la Misri zamani waliwahi kuwa na watu wanaitwa Wafilisti. Wafilisti wakaingia katika taifa la Israeli, wakapigana nao, wakalitoa sanduku la Mungu la agano, sanduku ambalo linatakiwa kubebwa na makuhani watumishi wa Mungu, likae nyumbani mwa Bwana, lina amri za Mungu, lina sheria za Mungu, halichanganywi na miungu mingine yoyote. Wakalichukua Misri hawa, wakaenda nalo. Walipofika wakaliweka kwenye nyumba ya Mungu wao anaitwa Dagon. Kwa kuwa Mungu wetu hachanganywi na mengine, yule Mungu akapigwa, yule Mungu akapigwa, Dagoni akapigwa. Biblia inasema hata asubuhi Dagoni alikuwa ameanguka, amevunjika mbele ya sanduku la Mungu wa Israeli. Sikiliza mpendwa, ukimchanganya Mungu na uganga, uganga wako utapigwa. Ukimchanganya Mungu na uchawi, uchawi wako utapigwa. Kila siku ya maisha yako utakuwa ni wa kuanguka, huwezi kuinuka, kwa sababu Mungu hachanganywi na miungu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, ni Bwana wa mabwana, ni Simba kabila ya Yuda, ni jemedari wa vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, Mungu hakuishia kwa Mungu wao. Wakapigwa, Dagoni akapigwa. Dagoni alipopigwa wakamuondoa, nyumba ya Dagoni ikafungwa. Mungu akishampiga yule unayemtegemea, nyumba yake inafungwa, nyumba ile mtu ikafungwa, ikageuzwa kuwa choo. Biblia inasema hakuna tena Misri aliyeingia kwenye nyumba ya Dagoni, bali nyumba ile ikageuzwa ikawa choo hata hivi leo. Nyumba ya Mungu aliyekuwa anaabudiwa na wachawi wa kule Misri, ambaye ilikuwa inaitwa Mungu Dagoni, nyumba ikafungwa. Kwa nini? Kwa sababu Dagoni imepigwa ikavunjika vunjika, ikaonekana haifai tena, haina nguvu tena. Nasema mbele ya Mungu miungu yote itavunjika vunjika, miungu yote iliyotumwa kushindana Mungu wetu itavunjika vunjika, miungu ya uchawi, miungu ya uganga, miungu ya unajimu, miungu ya usiri ivunjike vunjike kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana sema tena amina. Hebu sema kila miungu, miungu ya jangwani inavunjika vunjika kwa damu ya Yesu.
Kila miungu, miungu ya jangwani inavunjika vunjika kwa damu ya Yesu.
Kila miungu iliyotumwa kushindana nami leo kwa jina la Yesu inavunjika vunjika kwa jina la Yesu.
Kila miungu iliyotumwa kushindana nami leo kwa jina la Yesu inavunjika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Vizuri. Kama haitoshi, Mungu wakalitoa ile sanduku wakalipeleka kwa wazee wao. Biblia inasema wakaipeleka kwa mashehe wa Kifilisti. Walipokana ile sanduku asubuhi kuamka, wamepigwa majipu wote, wamepigwa majipu wote. Wamisri wote ni majipu, Wafilisti wote ni majipu. Wakalipeleka mpaka Ashdodi.
Wakasema jamani, wale watu wakalia, wakasema liondoeni sanduku la Mungu wa Israeli mahali hapa, kwa sababu Mungu, mkono wa Mungu, wakajua kabisa, wakasema mkono wa Mungu wa Israeli umekuwa mzito juu yetu, waiteni wenye sanduku waje wachukue sanduku lao. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila aliyegusa wewe amegusa sanduku la Mungu. Kila aliyekuchukua wewe kwa namna ya kichawi, kwa namna ya kiganga, kwa namna ya kinajimu, amechukua sanduku la Mungu, na mkono wa Mungu kuanzia leo utakuwa mzito juu yake. Aliyechukua fedha yako, aliyechukua mali yako, aliyechukua chochote cha kwako, ninatamka kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninatamka leo mkono wa Mungu ambaye wewe ni sanduku lake la agano uwe mzito juu ya mtu huyo, yule aliyechukua afya yako, aliyechukua nyota yako, aliyechukua uchumi wako, aliyefunga uzao wako, aliyechukua nyota ya afya, kwa jina la Yesu ninatamka leo mkono wa Mungu uwe mzito juu yake, kwa majipu mabaya, kwa homa kali, kwa kuwashwa, kwa mapunye, kwa mapele yasiyotulia, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema amen. Wale Wafilisti wa Misri pale wakawaendea mashehe wa Kifilisti, wakawambia, Bwana, tunaomba mtuambie tufanyeje ili tulirudishe sanduku la Mungu. Wale mashehe wakawambia, litengenezeni nini? Sadaka. Hilo sanduku la Mungu litengenezeni sadaka, kisha mlipeleke. Wakali, kumbe sanduku la Mungu, nataka nikwambie, kila aliyekuchukulia cha kwako, aliyechukua nywele zako, aliyechukua kucha zako, aliyechukua chochote ili akuharibu, wewe ni sanduku la Mungu la agano. Kwa maana Mungu anasema, je, hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ikiwa sisi ni hekalu la Mungu, basi sanduku la Mungu linaishi ndani yetu. Sanduku la Mungu, neno la Mungu ambalo lilikuwa kwenye zile mbao za sheria ambazo Mungu alimpa Musa, liko ndani yetu. Ile fimbo ya Haruni ambayo leo ni maombi, roho ya maombi inaishi ndani yetu, ilikuwa inawakilisha Roho Mtakatifu, inaishi ndani yetu. Kumbe ni sanduku la Mungu. Kila aliyekugusa amegusa sanduku ambalo aligusu, aligusa, alipoligusa akauawa. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, kila aliyekugusa wewe, kila aliyekugusa wewe amegusa sanduku ambalo aligusi, sanduku lenye shoti, sanduku ambalo litamuua mchawi, litamuua mganga, litamuua mnajimu, litamuua mshirikina aliyekugusa. Kwa maana Mungu ameamuru usiwaguse masihi wangu. Alimwambia Uza, usiguse sanduku langu. Uza kaligusa akapigwa. Na mimi nasema leo kila aliyekugusa anaenda kupigwa, anapigwa. Aliyegusa biashara, aliyegusa utajiri wako, aliyegusa mali zako, anapigwa leo kwa jina la Yesu, anapigwa leo kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Namalizia hapo mpendwa, malizia maandiko hayo. Kwa hiyo unaona Danieli alikuwa anafaa kuliko wachawi na waganga na wanajimu na wasiri na washirikina. Danieli huyu alionekana anafaa kuliko kawaida. Soma, endelea hapo.
Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme.
Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena, akamwambia Danieli, je,
Na mfalme akanena, akamwambia Danieli, je, wewe ndiye yule Danieli
wewe ndiye yule Danieli
aliye mmoja wa wana wa Yuda
aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa
waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu
kutoka, ambao mfalme baba yangu
aliwaleta huko toka Yerusalemu?
aliwaleta toka kwa Yerusalemu?
Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako,
Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako,
kwamba nuru na ufahamu na akili bora zinaonekana kwako.
kwamba nuru na ufahamu na akili bora zinaonekana kwako.
Hey, basi sasa watu wenye hekima na wachawi
Ndiyo. Basi sasa sikiliza, wewe ni mfalme anaeleza, anasema watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu
wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili
wapate kulisoma andiko hili
na kunijulisha tafsiri yake,
na kunijulisha tafasiri yake, lakini hawakuweza
lakini hawakuweza kujulisha tafsiri ya jambo hili.
kunijulisha tafasiri ya jambo hili.
Lakini nimesikia habari zako
Lakini nimesikia habari zako
kwamba waweza kuleta tafsiri
kwamba waweza kuleta tafasiri na kufungua mafundo
na kufumbua mafumbo na kufumbua mafumbo haya.
na kufumbua mafumbo haya.
Kama ukiweza kulisoma andiko hili
Kama ukiweza kulisoma andiko hili
na kunijulisha tafsiri yake,
na kunijulisha tafasiri yake,
Utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau.
Utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau. Mavazi ya rangi ya zambarau ni kama hayo, yanawakilisha ukuhani. Hebu sema ukuhani.
Kuhani.
Maana yake utafanywa kuwa kuhani wa ufalme. Halo? Unaona hayo?
Utavikwa mavazi ya zambarau
Utavikwa mavazi ya zambarau
na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako.
Mkufu wa dhahabu unawakilisha kibali cha kuishi na kutawala, kwa sababu mfalme aliwahi kumnyoshea malikia ncha ya fimbo ya dhahabu ikiwa katika Babeli, kwa ni ishara ya nini? Ya kuendelea kuwa hai, kupata kibali machoni pa mfalme na kuwa hai, kupata upendeleo. Kwa hiyo anavikwa, maana yake uhai, sheria ya uhai, hakuna atakaye kugusa. Maana yake una kibali siku zote za maisha yako mpaka Mungu atakapokuita. Hakuna mwanadamu ataruhusiwa kugusa roho yako. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Jambo hili ni wakera sana wachawi, kwa sababu wenyewe walikuwa wameshindwa. Ni kama unavyoona leo wanakereka sana unapoona wewe umekimbilia kwa Mungu, kwa sababu wameshindwa kukuua, wameshindwa kukuharibu, wameshindwa kukuangamiza, wanaumia sana. Kwa hiyo nini watafanya? Watafanya vita na mchungaji wako. Watafanya vita na mchungaji wako kwa sababu walitegemea wewe ungekufa mwaka jana kwa sababu ya uchawi wao. Walitegemea ramli waliopiga yule mteja aliyekwenda, walitegemea angewapatia mafedha mengi, lakini imeshindikana kwa sababu yuko mtu nyuma yako mwenye roho kama ya Danieli, mwenye mamlaka ya Mungu, mwenye uwezo wa kufungua mafundo waliokufunga. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu sema kwa jina la Yesu, siogopi mchawi wala mganga. Sema tena kwa jina la Yesu, siogopi mchawi wala mfuga majini wala mganga, kwa kuwa ndani yangu iko nguvu ya miungu watakatifu wanakaa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Malizia mtu wa Mungu.
Utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako,
Ehe. Na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako,
nao utakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
nao utakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme,
Ndipo Danieli akajibu mbele ya mfalme,
zawadi zako zishike wewe mwenyewe.
Ah, zawadi mimi sina shida na zawadi. Kumbe kuna watu wanafanya mambo ili wapate zawadi. Wachawi walikuwa pale wamejiweka kichawi ili wamtafasirie mfalme wapate zawadi hizi. Danieli akasema zawadi zako
Zawadi zako zishike wewe,
zishike mwenyewe, usinipe. Mtu wa Mungu apendezwagi na mazawadi zawadi ya watu waovu. Kuna watu leo akipewa zawadi tu anamwasi Mungu. Watu wa Mungu hawapendezwagi na mazawadi ya ovu waovu. Ana okay, zawadi ni sawa, lakini ishike, usinitangulizie zawadi hapa, kwa sababu zawadi ya shetani inaweza kukunyima kibali cha Roho Mtakatifu, inaweza kukunyima neema ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana mashetani wanajua wakitaka kumpata mtu kwenye jambo lolote wanawahi kumpatia zawadi. Mtu anawahi kukununulia kitenge, waangalia hata wanaume wale wanaotongoza wanawake, ili ampate kwa haraka, anamwambia nitakununulia kitu fulani, nitakununulia simu, nitakununulia kitenge, nitakununulia gauni, nitakununulia hiki, zawadi. Mwingine anakuja tu anasema nakufanyia surprise, nimeshakununulia kitu fulani hiki hapa. Yule mtu akiona tu ile zawadi anachanganyikiwa, mapepo yanamwingia, anashindwa kujielewa ni nani, biashara inaishia pale, tayari anajikuta ameingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo Danieli huyu akakataa, akasema zawadi zako zishike wewe shika mwenyewe.
mwenyewe,
Endelea.
Na thawabu zako mpe mtu mwingine.
Ana thawabu zako. Thawabu maana yake ni malipo baada ya kazi. Kwamba thawabu ni kwamba utafanya kuwa mtu wa tatu katika nini? Ufalme. Anamwambia thawabu yoyote, yani shukrani yoyote baada ya kazi hii niliyoitenda, umpe mtu mwingine, sio mimi nifanye alafu utegemee kunipa. Kwa sababu Danieli alikuwa upande wa Mungu, alikuwa anamaanisha zawadi isinizuie kusema hukumu ya Mungu, kwa sababu neno la mtumishi wa Mungu linamwakilisha Mungu. Kila ambacho Danieli angesema kwa mfalme ndicho ambacho kingetokea. Kwa hiyo mfalme alitanguliza zawadi ili kama maneno yale yana tafasiri mbaya, Danieli ayageuze aseme uongo ili aseme maneno mazuri kwa mfalme badala ya ile hukumu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ehe, malizia.
Na thawabu zako mpe mtu mwingine,
Na thawabu zako mpe mtu mwingine,
walakini nitamsomea mfalme maandiko haya,
lakini nitamsomea mfalme maandiko haya Na kumjulisha tafasiri yake.
na kumjulisha Tafsiri yake. Kwa habari zako e mfalme, kwa habari zako e mfalme,
Rudia. Kwa habari zako e mfalme,
Mungu aliye juu ampa Nebukadreza baba yako ufalme.
Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu.
Nebukadreza baba na ukuu na fahari na utukufu.
Hebu tulia kidogo hapo, mtu wa Mungu. Ona, Daniel anasema huyu mtu ambaye alikuwa na roho njema hajawahi kuonekana mtu kama Danieli hata kwenye kizazi chetu leo. Anasema Mungu alimpa baba yako ukuu. Kumbe Mungu ndiye anawapa watu ukuu.
Yes.
Haleluya. Mungu ndiye anawapatia watu ukuu na ufalme na fahari na utukufu.
Hey.
Unapoona mtu ana fahari, Mungu ndiye amempa.
Hey.
Haleluya. Sasa alipopewa alifanya nini? Endelea.
Na kwa sababu ya ule ukuu aliyompa,
Na kwa sababu ya ule ukuu aliyompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha
watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake.
wakatetemeka na kuogopa mbele zake.
Aliyetaka kumuua alimuua, aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai,
Aliyetaka kumuua alimuua, aliyetaka kumwacha alimwacha hai,
aliyetaka kumtukuza alimtukuza,
aliyetaka kumtukuza alimtukuza,
aliyetaka kumshusha alimshusha.
na aliyetaka kumshusha alimshusha.
Lakini moyo wake ulipoinuliwa
Lakini moyo wake ulipoinuliwa
na roho yake ilipokuwa ngumu,
na roho yake ilipokuwa ngumu,
akatenda kwa kiburi.
akatenda kwa kiburi. Sikiza maneno haya. Mungu anapokuinua katika jambo lolote, usitende kwa kiburi. Hebu ona Daniel anamwambia kiburi. Maana yake anamwambia hata wewe maneno haya ni kwa sababu ya dhambi ya kiburi. Unaona baba yake alikuwa na kiburi na yeye kiburi. Ndio maana maandiko yanasema Mungu huwashusha wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu.
Hey.
Mungu anapokupatia jambo lolote, hebu shuka, nyenyekea kwenye mambo ya Mungu, shuka, acha kiburi. Mungu ndiye amekupa neema hiyo. Mungu ndiye amekupa. Hata kama Mungu amekupa nini cha kujivunia kwenye maisha yako, usiinuke na kiburi. Mwambie mtu usiinuke na kiburi.
Usiinuke na kiburi.
Akamwambia moyo wake ulipoinuka, baba yako akawa na kiburi. Kuna watu leo wana viburi kwa sababu wana hela. Ndio maana wape siku chache Mungu anawashusha. Kuna watu wamekuwa na viburi wanatokana na Mungu. Nakwambia subiri siku chache, kilichomkuta Nebukadneza kitawakuta. Mungu atawashusha mpaka mavumbini. Narudia nakwambia hili neno la kinabii. Ikiwa Mungu amekuinua popote ulipo, kwenye nafasi yoyote ya utawala, nafasi yoyote ya kumiliki mali, ikiwa Mungu amekukumbuka, amekuinua, amekupa fahari, amekupa heshima, usiwe na kiburi, nyenyekea ili uendelee kuwa juu ya vyote. Kama unampenda Bwana Yesu sema amen.
Hey.
Kiburi kikamfanyaje?
Aliyezuliwa katika kiti chake cha enzi,
Aliyezuliwa katika kiti chake cha enzi, yani hakujua alivyoondoka, alishtukia tu hayupo kwenye kiti cha utawala.
nao wakamwondolea utukufu wake,
Nao kuna nani hao waliomwondolea? Kuna malaika wakamwondolea utukufu wake,
akafukuzwa mbali na wanadamu.
akafukuzwa mbali na wanadamu,
Moyo wake ukafanywa kuwa moyo wa mnyama,
moyo wake ukafanywa kuwa moyo wa mnyama,
na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu.
makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu,
Akalishwa majani kama ng'ombe,
akalishwa majani kama ng'ombe,
mwili wake ukaloa maji kwa umande,
mwili wake ukaloa maji kwa umande, umande wa mbinguni.
umande wa mbinguni. Hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu,
Hata alipojua Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu,
na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote.
na ya kuwa mweka juu yake yeye amtakaye awaye yote.
Na wewe mwanawe, e Belshaza,
Na wewe mwanaye Belshaza,
ukujinyenyekeza moyo wako,
hukunyenyekeza moyo wako,
ijapokuwa ulijua hayo yote,
ijapokuwa ulijua hayo yote,
bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu,
bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu,
nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako,
nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako,
na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako
na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria, masuria ni mahawala, na masuria wako mmevinywea,
mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha
nao umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu, yani miungu inayopatia fedha na dhahabu.
na ya dhahabu. Hey. Nawe umeisifu miungu ya fedha
Nao umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe,
na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, isiyoona wala kusikia wala kujua neno lolote.
isiyoona wala kusikia Wala kujua neno lolote.
Na Mungu yule ambaye pumzi yako
Na Mungu yule ambaye pumzi yako iko mkononi mwake
iko mkononi mwake, na njia zote ni zake,
na njia zote ni zake, hukumtukuza.
hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zako.
Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa mbele zako.
Na maandiko haya yameandikwa.
Na maandiko yameandikwa,
Maandiko yaliyoandikwa ni haya:
maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene, Tekeli na Peresi.
Mene mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni na tafsiri ya maneno haya ni hii:
Na tafasiri ya maneno haya ni hii: Mene,
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, umepimwa katika mizani,
nawe umeonekana kuwa umepungua.
nawe umeonekana kuwa umepungua.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Ndipo Belshaza akatoa amri,
Ndipo Belshaza akatoa amri,
nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau,
nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau,
wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
wakapiga mbiu kutangaza habari zake,
wakapiga mbiu kutangaza habari zake,
ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme.
ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme.
Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa,
Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa,
na Dario Mmedi akaupokea ufalme.
na Dario Mmedi akapokea ufalme,
Naye umri wake ulikuwa miaka 62.
na umri wake ulikuwa miaka 62. Haleluya, pigia Yesu makofi. Hebu ona mambo ya Mungu ya ajabu haya, ona mambo ya ajabu haya. Kumbe mtu anaweza akadhani amewekwa kwenye nafasi fulani na watu ama na waganga ama na jambo, kumbe hapana. Shetani huwa ni mwongo. Akiona majira ya Mungu amekaribia, anakufunga moyo ili watumainie wanadamu fulani, ujue ni wao, ili upite kwenye wakati wa Mungu kwa mikono ya watu au ya mashetani. Kumbe Mungu anajua hata kama ulienda kwa mganga, wakati wake wa kupatia mali ulikuwa tu umefika. Hata kama umeenda kutoa kafara, ila wakati wa kutajirishwa ulikuwa umefika. Ndio maana alimwambia Danieli, Mungu alikuinua na akaona wewe hujanyenyekea, ukaona waganga wale, ukaona miungu ya mawe ndio imekuweka pale kwenye utawala, ukaona miungu ya shaba, ukaona miungu ya fedha, ukaona wasoma nyota, ukaona wanajimu, akaona kundi kubwa la mashetani ndio limemweka pale kwenye ufalme. Akasema ndipo Mungu alipona kiburi chako na kwamba hukumtukuza yeye bali umetukuza mashetani. Mungu ameamua, ametuma kiganja kwa habari za mambo yako, akwambie umepimwa, umepungua, umepimwa, umepungua. Kumbe hata wewe leo mpendwa, Mungu asije akakupima ukaonekana umepungua. Kuna mambo unapimwa leo. Mungu aleti kiganja, ila analeta matukio, anakupima. Kuna baraka inakuja mbele yako, unapimwa. Usipungue ibada, usipungue maombi. Ukipimwa usipungue utakatifu, ukipimwa usipungue haki, ukipimwa usipungue unyenyekevu. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Wakati wa kuinuliwa kwako umefika. Haleluya! Piga Bwana makofi na useme amen. Sema pale ulipo,